Our first reading comes from the book of John, Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 6. Yohana Mtakatifu 6, 1 to 21. Yohana Mtakatifu 6, 1 21. Nitasoma. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata, kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, alimwambia mwanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga. Akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata alipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta kasia kadiri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo. Wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo ikaifikilia nchi waliokuwa wakienda. Bwana alibariki neno lake.
Tano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana alipo. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu muliona ishara, bali kwa sababu mulikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, Ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tafanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho toka mbinguni na kuupa ulimwengu mzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anitao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana alibariki.
Naambia wengine, "Ai, hata wewe hujafikisha 40." Eh? Asanteni sana. We appreciate the Lord ya kwamba tuko na kikundi cha watu barubaru, si ni kweli? Watu ambao I believe ni viongozi si wa kesho hata sasa, si ni kweli? Wangai amesema haya, hawako katika uongozi. I think we have a job to do. Please come and help us in the leadership. Eh? Najua alikuwa na hajui kwamba anazeeka. You'll be 40 today and a few years from now you'll be 70 going there. Si ni kweli? Na ukitaka kujua unazeeka unajikuta unafanya tu vituko. Jana tulikuwa na mtu mahali tukikunywa kachai na nikamwambia siku moja nitoka kwa nyumba kwangu. Na nikaja mpaka pale kwa barabara pale Polytechnic, nikasimamisha gari hapo. Nikatafuta simu yangu sana, siioni. Nikafikiria nimeacha wapi? Nikachukua simu nikapiga nyumbani niletewe simu. Nikatoa hamwe. Ile simu natafuta ndio napiga nyumbani niletewe wapi? Praise the Lord. Kwa hivyo kumbuka Bwana siku za ujana wako, si ni kweli? Maana siku zinakuja ambazo maana tulikuwa naye akaniambia, na mimi mara nyingi najikuta natafuta funguo za gari na ziko kwa mkono. Ndio karibu nikorofishe wapi funguo za gari na ameshika wapi? Praise the Lord. Yes. Zamani tulikuwa tukifikiria na wazee wakisoma Biblia kanisani, wakisomea hapa, tunaona kama hawa wazee nao ni nini? This is where we are. Praise the Lord. Hivyo ni vizuri kumkumbuka Bwana siku za ujana wetu. Asanteni. Ningependa kuwaletea salamu. Jumapili tulihost washirika wetu wa zamani sana, the year 2007, upande ule wa Elburgon. Wakaamua tu kuja kututembelea. Na wakasema, na mkifika kanisani mpeleke salamu. Kwa hivyo pokeeni salamu za wapendwa kutoka Elburgon, na tulikuwa na wakati mzuri na wao.
Na pia mchungaji Maina baada ya kutoka hapa aliniandikia na akasema amefurahi sana kwa makaribisho yenu mazuri, kwa hivyo akatuma salamu. Leo asubuhi kama vile mzee Ruiru amesema, naomba tu we do something about our time. Fanye kitu sawa sawa. Maana niliangalia at 10:30 tulipokuwa tukianza service, sasa baada ya worship na nini, kulikuwa na wamama watatu. Only 3 ladies. Wazee walikuwa kama watano hivi. Then a few. Let's tuje pamoja, tuabudu pamoja. And I pray kwamba hicho kikundi cha 40s sasa ndio watakuwa wanatuongoza katika praise and worship. Umesikia hata temperature ilibadilika katika kanisa. See, we can't ask you to do that. Guys, let's do this is the time to serve. Ama, yeah? The time to serve. Na nimerealize pia last Sunday tulikuwa wengi sana. Japokuwa nilijua kuna wengine sikuwaona. Lakini sasa nikiangalia tena leo sijui watu wameenda wapi. Ni rapture ime take place. We need to do something. Na nimejulishwa pia upande wa Hadasa. Na mzee ambaye alikuwa na tunashiriki naye hapa, mzee Dongo Guy Zika. Kwa hivyo tutaenda, tuna mambo mawili ambayo tutafanya after the service: meza ya Bwana na kikundi ambacho kitakimbia kwa Martha huko jirani, na pia I believe watu wa Hadasa wanatu invite to join pale maili 3 ili tuungane na wao katika kuomboleza mmoja wetu. Sawa sawa? Kwa hivyo ni vizuri kuwa pamoja, maana katika ule umoja pia tunahubiri kwamba Kristo ni Mungu wa upendo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Leo nataka niwakaribishe katika karamu yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesomewa vizuri sana katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 40. Na nashukuru kwa sababu ya wale ambao wamesoma very confident, wakasoma vizuri sana. Naomba ya kwamba I think tutakuwa tukifanya hivi ili pia watu wengi wahusike katika ibada. Si ni kweli? Maana tunaweza anzia katika kusoma, siku moja tusikie kwamba tuko na mchungaji wa Ngai ama aje. It all begins like this, things that you do na pia zinatupeleka mahali pengine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kama umeshaenda katika these big big hotels, mahali ambapo watu wanawekewa chakula, what they call buffet. Kweli. Na mara nyingi zile ambazo zingine nimeenda, wakati mwingine naweza jiaibisha kidogo, kwa sababu nakuta pengine mtu ameweka chakula pale, ugali, ukaweka chapati, ukaweka mchele, ukaweka kuku, ukaweka beef, ukaweka kila kitu, mpaka itakosa mahali pa kuingia. Kama umepata hivyo wakati mwingine. Na mtu mmoja alituambia, when you go chapati, wewe kazi yako ni kuangalia ni nini imeandaliwa pale, si ni kweli? Siko laini mahali nyuma, naangalia pale kuna ugali, kuna ingine ya brown na chapati, pengine I can only take one piece ya ugali. Haya, niende pale nichukue mboga hapo, niende hapo nichukue nyama kidogo, na niende niketi. Praise the Lord. Wakati mwingine I've seen this because I know tumekuwa katika mikutano, unakuta mtu ameweka mpaka hata karibu aishikilie hivi because imeanza kumwagika, si ni kweli, imefurika sana. We are not here to embarrass anybody, lakini what I'm trying to say is this: tumealikwa na Yesu Kristo katika karamu yake. Bwana asifiwe. Na katika ile karamu yake chakula ni kingi kabisa, plenty. Unajua ni plenty, hakuna mtu hata mmoja anakosa. Praise the Lord. And that is what you're going to read katika text yetu siku ya leo. Kitu nisahau, lakini wacha nitaomba ruhusa next time kwa sababu naweza sea kidogo. Let me go to the word of the Lord ambao tumesoma. Na tulipokuwa tukianza service, tukasoma the words of the book of Isaiah 55 mstari wa kwanza. Na hayo maneno yanasema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Hadi kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Praise the Lord. Kwa hivyo nawakaribisha kula chakula kizuri.
Amen. Amen. Na nataka kusema mambo matatu pengine hata kabla hatujaenda sana, ya kwamba chakula ambacho tunaitiwa ni chakula kingi. Praise the Lord. Na cha pili ni kwamba chakula hiki ambacho tunaitiwa ni Yesu mwenyewe. Praise the Lord. Na zaidi ya mambo yote ni kwamba na chakula hiki kina faida nyingi. We are going to look at some of these things as we proceed. Basi katika mahali ambapo tulianza kusoma ama tumesomewa, I believe kwa juma ambazo zimepita zingine, because najua sijakuwa, na wakati tulisoma kuhusu mambo ambayo Yesu Kristo alifanya ishara. Ya kwanza ilikuwa kubadilisha divai, maji ikawa divai katika Kana ya Galili. Praise the Lord. Na tukasema kwamba lengo kuu ilikuwa ili watu waamini. Hallelujah. Jambo la pili ikawa ni uponyaji katika mlango wa 4 wa jamaa moja ambaye alikuwa na mwanawe ambaye hakuwa anajisikia vizuri. Na yeye akasema ya kwamba hata sistahili kuwa nawe chini ya dari yangu, chini ya roof yangu. But just say the word, sema tu neno na mtumishi wako atapona. Praise the Lord. Kwa hivyo tukasema kwamba hata leo Kristo ako na nguvu za pia za kuponya. Sasa tumeruka katika mlango wa 6. Na katika mlango wa 6 nataka tuangalie that first step ya kwamba njooni mle chakula. Sawa sawa? Kwa nini? Chakula ni kingi. There's plenty of food. Why am I saying there's plenty of food? Katika mlango huo wa Yohana mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21 tumesoma vile Yesu Kristo alitoka na akavuka bahari ya Tiberias ama ya Galili, na akiwa katika mlima fulani, I want to believe this was Jerusalem, akiwa katika mlima fulani akaona umati mkubwa wa watu unakuja. Of course waliposikia mahali Yesu alikwenda, walienda kumfuata. Ni kweli? Nao akauliza mwanafunzi wake mmoja Philip, je, tutatoa chakula wapi cha kulisha hawa watu wote? Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo alifahamu kile ambacho angefanya. Praise the Lord. Kwa hivyo alikuwa tu anamuuliza kumjaribu. Philip akashangaa. Sasa nilikuwa naiangalia Philip anaiona sasa kama kimwanadamu. Yeye anasema ya kwamba let me say ukweli, hata malipo ya mfanyikazi ya kila siku ya miezi 8 haiwezi ikatosha kushibisha hawa watu. Mpaka anasema ya kwamba hata kupata kipande kidogo haiwezi ikawatosha. Him it was almost impossible. Ni kweli. Na nikaanza kufanya hesabu kidogo, nikasema kwa kawaida siku hizi tunalipa watu 300 shillings per day. Si kweli? 300. Ukifanya 300 times 6 ni pesa ngapi? 1800. Kwa hivyo kama mtu amefanya kazi the whole week ni 1800. Akifanya mwezi mmoja itakuwa 7200, si ni kweli? Akifanya miezi 8 inakuwa about 70, going to around 70,000. Kwa hivyo ni kama Peter, no, not Peter, but Philip anasema ya kwamba hata tukiwa na shilingi 70,000 hatuwezi tukalisha umati huu wote, maana watu ni wengi. I communicate. Pale kulikuwa na jamaa mwingine anaitwa Andrew. Naye Andrew akasema hapa kuna kijana ambaye ako na mikate 5 ya shairi, barley loaves, na pia samaki wawili. Naye mwenyewe akaongeza akasema, lakini hiyo ni nini ukilinganisha na huu umati wote? Basi Yesu Kristo akawaambia, hebu ufanye hawa watu waketi. Na wakaketi. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na nyasi nyingi sana. Wakaketi. Yesu Kristo akachukua ile mikate, angalia juu, akashukuru na akawaambia wapeni. I want you to look at verse 12 katika mlango huo wa 6 wa kitabu cha Yohana. Maana inasema ya kwamba, let me begin from verse 11. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Kwa hivyo kila mtu alikula kulingana na uwezo wake. Am I communicating? Hello? Praise the Lord. Kila mtu alikula kulingana na uwezo wake. Verse 12 inasema ya kwamba nao waliposhiba Aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Praise the Lord. Ukiendelea kusoma inasemekana kwamba waliokota vikapu ngapi? 12. The point I want to make is this. Kutoka mikate mitano, I want to believe like 5 buns, imekuwa multiplied kulisha watu. Unaposoma pale inasemekana kwamba wale wazee wale watu walipoambiwa waketi, kulikuwa na wanaume 5,000. Praise the Lord. Can we do some quick mathematics? Tukiangalia katika kanisa hili, the ratio ya wamama kwa wazee ni ngapi? Ya kina nani wengi? Ni wamama, sio? Kwa hivyo I want to believe a ratio of 1 to 3. Kwa hivyo kama kulikuwa na wazee 5,000, I want to believe the women and children lazima walikuwa around 15,000 going to 20,000. Ni kweli? Kwa hivyo ukiunganisha hawa watu wote walilishwa kwa mikate mitano na samaki wawili. Kwa nani? Kwa sababu Kristo aliweza kuimultiply. Praise the Lord. Na wote wakakula wakashiba, kulingana na vile mtu alisikia. Wakakula wakashiba. I want to say this. Njooni chakulani maana ni kingi. Praise the Lord. Njooni kwake Yesu maana, let me say this, tunapookoka hatumalizii wengine wokovu. Do you hear that? Wewe ukiokoka bado kuna nafasi ya mtu mwingine aingie na mwingine aingie, hatuwezi tukamaliza kile chakula. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri sana kuinvite watu waje kwake Yesu Kristo. Now, let me go to the second portion very quickly. Baada ya hapo Kristo alirudi katika mlima, I want to believe for prayers. Nao wanafunzi wakaingia katika mashua wakarudi upande ule mwingine kwenda Kapernaum. Na kesho yake asubuhi ule umati ukarealize na Yesu Kristo hayuko hapa, wala na wanafunzi wake pia hawako hapa. Na walipotazama wakajua kwamba kulikuwa tu na mashua moja. Kwa hivyo wakajua kwamba wamevuka bahari wakaenda upande ule mwingine. The same Bible inasema ya kwamba wanafunzi walipokuwa wakienda pale, Yesu Kristo aliwatokea hali anatembea juu ya nini? Ya maji. Walking on water. Again another miracle. Si ni kweli? Meaning kwamba Kristo alikuwa na uwezo hata juu ya nature, juu ya yale mambo ambayo ni ya kawaida. Praise the Lord. Najua kuna siku mchungaji mmoja aliita watu kwa mkutano akamwambia, "Njooni muone nikitembea juu ya maji." Najua kuna vitu vingine unaweza fanya uonekane kwamba wewe kuna kitu kimeharibika mahali, si ni kweli? So and as he attempted, you can guess with me alianza kwenda wapi? Nimesema kuna mtu mmoja aliita watu waone akitembea juu ya nini? Kwa hivyo aka-attempt. You can guess with me alienda wapi? Now the point you are making here is this, ya kwamba Kristo bado alikuwa na nguvu na uwezo juu ya nature, juu ya maji na vile vitu vingine. Lakini hapo sitaki kuangalia hapo. Wale watu walipojua kwamba Kristo amevuka ng'ambo upande ule mwingine, nao wakaingia mashua wakaenda. Na walipompata upande ule mwingine wa mashua walimuuliza, rather wa bahari Kapernaum, walimuuliza, "Rabi, ulikuja hapa lini? When did you get here?" This is the interesting part. Yesu Kristo akawaangalia akasema, hamunitafuti kwa sababu ya ishara ambazo mliziona, kwa sababu ya miujiza ambayo mmeiona, lakini mnitafuta kwa sababu mlikula mikate mkafanya nini? It's a very strong rebuke. Si ni kweli? Anawakemea vizuri sana. Na katika mstari, I want to go very quickly. Katika mstari wa 27, he says something. Anawaambia kwamba msichoke mkitafuta chakula ambacho cha kuisha. Sawa? Let's read verse 27. Verse 27 inasema hivi ya kwamba yes, verse 26 and 27. Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni ninyi, mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Then verse 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo msifanye nini? Msichoke mkitafuta tu chakula ambacho ni cha kuisha. Si ni kweli? Mikate si inaisha. Praise the Lord. Lakini mtafute kile chakula ambacho ni cha kudumu milele. Now this is where I want to go. Tumesema hivi katika sehemu ya kwanza, tukasema ya kwamba chakula ni kingi. Amen. Chakula ni jambo la pili. Chakula hiki ni nani? Chakula hiki ni Yesu. Praise the Lord. Katika yale mazungumzo, wale wanafunzi wale watu waliendelea kumuuliza Yesu Kristo, basi utafanya nini? Tutafanya nini ili tufanye yale mambo ambayo Mungu anataka ama anampendeza Mungu? Akawaambia ile kazi ambayo tunatakiwa kufanya ni kidogo sana, ni kusadiki, ni kuamini kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Mungu alimtuma. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini sasa nataka uangalie kitu kingine katika mstari wa 35. Yesu Kristo anasema ya kwamba mimi ndimi ule mkate wa uzima. Verse 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, nao aniaminie hataona kiu kamwe. Amen, please. Praise the Lord. Yeye ajaye kwangu atafanya nini? Hataona njaa kamwe na wala hataona kiu kamwe. And so chakula ambacho tunapata na chakula ambacho ni Yesu ni cha kudumu. Praise the Lord. Inatuongoza mpaka uzima wa milele. Haleluya. Na sio tu hivyo, nimeangalia mambo kadha kuhusu chakula hiki ambacho tunasema hapa. Watu tumesema ya kwamba kinamaliza kiu kabisa, kinashibisha kabisa na kinatuelekeza mpaka uzima wa milele. Praise the Lord. Na hiyo sio chakula ambacho ni cha kuharibika. Chakula chenyewe ni nani? Ni Yesu Kristo. By the way, katika yale mazungumzo wale wanafunzi wakauliza, utatupatia nini ama utatuonyesha ishara gani tuamini? Wakasema ya kwamba Musa alipatia wana wa Israeli nini? Maana wakiwa jangwani. And you know, Christ as a good teacher corrected them. Akawaambia hapana, sio Musa aliyewapatia chakula. Amen. Lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyewapatia nini? Chakula kitokacho wapi? Mbinguni. Kwa hivyo chakula ambacho tunaongea juu yake hapa also comes from heaven. Hallelujah. Hii chakula kimetoka wapi? Chakula kimetoka mbinguni. Na chakula ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndiposa anasema ya kwamba I am the bread of life. By the way, let me tell you this. Katika kitabu hiki cha Yohana mara kama 6 hivi Yesu Kristo alitumia jina hili I am, mimi ndimi. Mimi kwa pamoja, mimi ilitumika mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka 3:14, wakati ambapo Musa alipotumwa na Mungu ili aende wana wa Israeli. Alimuuliza hivi, aliuliza Mungu hivi, na nikienda kule waniulize ni nani aliyenituma, nitawaambia nini? Sawa? Wakasema I am who I am. I am whom I, mimi ndimi. Praise the Lord. Now Yesu Kristo anatumia hii jina I am, meaning kwamba yeye ni Mungu. Alikuweko, ako sasa na ataendelea kuweko hata baada ya kizazi chetu kuondoka. Praise the Lord. Many other times ukisoma katika kitabu hiki cha Yohana utakuta mahali katika mlango wa 8 anasema ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mahali pengine anasema ya kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndiye mchungaji mwema. Mahali pengine anasema ya kwamba mimi ndimi ndiye nini? I am the good, not the shepherd. I am the gardener. No, my father, I'm the vine. Mimi ndiye mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye nini? The gardener. Ningependa uende kuhesabu about 7, 6 times ambazo ametumia jina that I am. So the point we are making here is this: Christ ndiye chakula kilichotoka mbinguni. Hallelujah.
Na faida yake ni kwamba kila ambaye anakula yule Kristo, anayemwamini yule Kristo, anatolewa kiu na njaa kabisa. Praise the Lord. Nikaanza kufikiria kidogo, nikasema, hebu reflect for a moment vile tulivyokuwa kabla hatujamjua Yesu Kristo. Wengine wetu, pengine ulikuwa unakimbizana na vitu, unasikia sijui kapombe kamepikwa mahali, unakimbizana nayo. Ni kweli? Haya, kama ni wababa, pengine wanaume, wakati huo unakimbizana na wasichana, wasichana na kina na wavulana, si ni kweli? Wait. We were doing those things. Tulikuwa tunakimbizana na some of pengine those things ambazo wakati hata hutaki kusikia about them. Kwa sababu gani? Wakati ulipojuana na Yesu Kristo ukapata shibe ambayo ya kuaminika. Semeni amen. One of the things napenda sana, let me tell you this, napenda nyimbo za Kikatoliki. Na kuna wimbo mmoja I was wishing Mama Jane atakuwa. La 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 la. Simuimbe vizuri. Just sing. Nimeisikia hapa. La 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 la.
Ulifanya chakula, ulifanya chakula kutuletea shibe, alama ya upendo. Ulifanya chakula kutuletea shibe, alama ya upendo.
Okay, tungejua vizuri. I was just desiring ya kwamba tumeimba sema kwamba alijifanya kula akafanya si kweli ya shibe na ili tuwe na furaha kabisa. Now I'm talking about Christ na vile anatu. Amen. Do you believe that? Yes. Kwa hivyo ni vizuri kula chakula ambacho ni Yesu Kristo, chakula ambacho kinatuelekeza mpaka uzima wa milele. Usichoke tu ukitafuta chakula ambacho ni cha kuisha. No, ni rahisi sana kujikuta kila wakati tunaamka asubuhi, tunapigana na mambo, tunatafuta pesa, tunatafuta nini, but all that inatuelekeza katika chakula ambacho kinaisha. Ni vizuri kuwa na chakula ambacho ni cha kuishi milele, naye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Please go and sing, look for that song, muimbe on Sunday. Watu watafute Mama Jane, tutafute. Eh? Person. Ah, si tutafutie. Umeipata? Sawa, I know tutafuta. Asante. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Kwa hivyo tumesema mambo kadha. Tumesema ya kwamba chakula ni kingi. Amen. Ukiamini Yesu Kristo leo, utamalizia wengine. Na unajua anatukumbusha mpaka wakati watu walikuwa wanachukua mana in the desert. Walikuwa wameambia uchukue kiasi hiki pekee. Lakini wengine ambao walikuwa ni wadahuhus then wanaenda lakini the Bible says ya kwamba hata wakiokota kingi hakuna mtu alikuwa na zaidi, no, amalizia mwingine. Praise the Lord. Kwa hivyo Kristo balances. And I was trying to think about it, nikasema ya kwamba this, imagine mimi sijapewa wokovu ambao ni tofauti na wako. You think about that. Wokovu ambao nimepewa hata nikiitwa mchungaji si tofauti na wokovu wako. Amen. Na ndiposa pia katika Wagalatia anasema kwamba sisi wote ni kitu kimoja. Kwa mama, kwa wazee, vijana wanaokoka, we are all one. Praise the Lord. Whether rich or poor, katika Kristo tuko kitu kimoja. Hallelujah. Haya, jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Katika mstari wa I'll join two verses. Ya kwanza ni hiyo mstari wa 27, and then I'll go to the last verse.
Last verse. 27 says this. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Haya, ruka katika mstari wa 40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Praise the Lord. Praise the Lord. The last point I want to make ni hii. Tazame Yesu. Amen. The last point I want to make is this: amini Yesu, muamini. Hallelujah. Na kwa sababu hawa watu kama vile ambavyo tumesema walikuwa wanamtafuta Yesu sio kwa sababu ya ishara ambazo walizoziona, lakini kwa sababu walikula nini? Mikate wakashiba. And do you know even today unaweza jikuta kwamba wewe pengine unamtafuta Bwana kwa sababu pengine, like today wakati ambapo watu wanakuja wanasema njooni kwake Yesu Kristo muone miujiza. I might be a person chasing after miracles. Ni kweli? Niliona wakati ambapo sijui huyu jamaa kutoka Kilifi, nani? Ezekiel. Na wakati alikuja mkutano Nakuru, karibu anavunjana wakienda. Watu wanaenda kununua sijui vitu vingine, maji na nini nini, waone miujiza ikitendeka katika nyumba zao. I pray that Christians grow up. Wakristo wafanye nini? Mae. Watu ungekuwa kwa wageni ungesema anu matiki bana wa kiroho. Ni kweli? Yes, ati unafuata mtu, unafuata, unafuata. Hapana. This is what Christ is also talking about. Maana ni kama watu walikuwa wanamfuata kwa sababu ya mikate. Walikuwa wanatafuta kitu ambacho watakula. Basi kwa awali walikuwa wameuliza swali, je, tufanye nini ili tutende mapenzi yake? Ili tufanye yale Mungu ambayo yanampendeza. Yesu akawaambia, yale ambayo mnastahili kufanya ni rahisi sana. Ile kazi ambayo mnatakiwa kufanya ni rahisi sana. You know what it is? Amini. Sadiki. Believe. Have faith in Jesus. Trust. It's the only thing Christ expects of us. Am I communicating? Kuna kitu ambacho nitafanya. By the way, nikipeana vitu vyangu vyote, siwezi nikanunua wokovu. Did you know that? Ukipeana mali yako yote, huwezi ukanunua wokovu. Hata ukipeana watoto wako wote, ukapata wokovu. Wokovu unapatikana kwa njia rahisi sana. Believing in Jesus Christ. Kuamini nani? Yesu Kristo. Kusadiki. No, kumtazama huyu Yesu aliyeangikwa juu. Na ndiposa tukaimba wimbo mmoja kwamba mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, tazame tu wala usifanye. Tazama, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate. I hope you get the point ya kwamba kile ambacho Mungu anataka kutoka kwetu ni kuamini tu. Just believing. Sawa sawa? Kwa hivyo tusiwe tuna chase na watu ambao wanaitwa ambulance chasers. Wale ambao wanatafuta mahali kuna ajali ya barabara wanakuambia atakurepresent, na kumbe pengine hata sio real wakili, ni kwa sababu kuna kitu anatafuta pale. I hope we don't have miracle chasers katika kanisa la Kristo siku ya leo. Amen. Ukisikia kuna mtu hapa anafanya hii, unakimbia pale. Ukisikia mwingine ako mahali pengine, unakimbia pale. Kristo only expects us to believe in him. Amen. And that is what anasema ya kwamba njooni mle, njooni mnywe, na mkija kwake, no, shida zote Kile kiu chote pengine cha pombe, kiu chote cha mambo ambayo hayapendezi Mungu yanaisha. Those things just come to an abrupt end. Praise the Lord. Praise the Lord. That is why even today, and I invite watu, njooni katika chakula chake. Come to Jesus' buffet. Praise the Lord. Hapo utakula ushibe mpaka kuwe na mabaki pale. Hallelujah. Mabaki that can be taken by somebody else. Na sio hivyo tu, chakula ni Yesu mwenyewe. Amen. Nataka tu tumwamini, tuweke imani yetu kwake. Maana tukimwamini tutashibishwa na kile chakula kinatuelekeza mpaka uzima wa milele. Amen. Mpaka uzima wa nini? Wa milele. Ugali na chapati na rice zitakwisha. Amen. Lakini yule ambaye anampata Yesu Kristo anaongozwa mpaka uzima wa milele. And let me say something hapa. Because ukiangalia hapa anasema ya kwamba yule ambaye anamtazama, amen. Let me read that. Twende pamoja katika verse 37, 38 mpaka 40 nimalize. Haya. Verse 37 inasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. I want to repeat that. Wote ambao wanakuja kwangu sitatupa mtu kamwe. I'll not throw away anyone. Kama tungekuwa mahali pengine, unajua theologians wanapenda kutumia majina mazito mazito. This means we believe in what we call the permanence of salvation. Meaning, yule mtu ambaye Yesu Kristo ameokoa kabisa hataanguka. Be together. Yule mtu ambaye Yesu Kristo ameokoa hataanguka, atavumilia na kustahimili mateso na mambo mengine yote mpaka apate kipawa chake, uzima wa milele, wakati Kristo atakapokuja. You didn't know. That is one of the principles tunaamini katika kanisa letu la AIC. Ya kwamba kama mtu ameokoka hawezi akaanguka. Na ukiona mtu ambaye anaanguka hakuwa ameokoka in the first place. Kuna mtu ambaye anasema ati nilikuwa kanisa akaanguka, he was never saved in the wale ambao Yesu Kristo ameokoa hatatupa hata moja kamwe, watavumilia mpaka uzima wa milele. Amen. Si kutaka kumiza that particular point. Kwa hivyo salvation in Christ is permanent. Kwa hivyo kama uko hapa na you don't believe it, unaona kama naweza kana nini. Najua watu wengine kwa especially sisi Wakikuyu najua you're very notorious. Unaenda kuhubiria mtu anakuambia mimi sikuokoka ili nisianguke. Wewe ni wewe unajiokoa. Ukiokolewa na Yesu Kristo hutaanguka. We are not saying amen ya ukweli. Amen. Amen. Kwa hivyo I've summarized na kusema hivi ya kwamba njoo ule chakula. Amen. Njoo ule nini? Chakula cha Kristo ni kingi. Amen. The food is plenty. Chakula atusaze, chakula kibaki. Amen. Tumekula, tumesaza na bado kuna kingine cha wengine. Tuwaitie wengine pia ili wafurahie chakula kile. Pia tukasema ya kwamba chakula hiki ni nani? Chakula ni nani? Ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mkate uliotoka mbinguni. Yeye ndiye chakula kilichotoka mbinguni. By the way, wasomi tena wanatuambia katika mambo yaliyotendeka katika the Old Testament kuna kitu tunaita type ama mfano wa kile ambacho kimekuliwa katika Agano Jipya. Chakula ambacho watu walikula pale jangwani, ambacho wanasema kwamba ni Yesu, ni Musa aliwapatia. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 hadi nadhani wa 3, maandiko yanasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri pale jangwani, walikunywa maji kutoka mwamba uliotembea pamoja na yeye na wao.
Amen. Walikula chakula ambacho kilitoka mbinguni. Praise the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba mwamba ambao walikunywa maji ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Times this becomes exciting. Ya kwamba maji yalitoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kristo was the rock accompanying the children of Israel wakati walipokuwa jangwani miaka ile. Amen. Na kwa hivyo ni vizuri kula chakula hiki ambaye ni Yesu Kristo. That was a type. That was ni mfano. The actual one was Jesus Christ in the New Testament. Hallelujah. Kwa hivyo chakula ni Yesu Kristo. Na ya mwisho, what does he expect of us? Fanye kazi gani? Ni kuamini. Just believing. Believe, trust and obey. Trust in him. Na ukiamini chakula ipata. Bwana wabariki sana na watende mema.